Senior Dave. Wow, jana unanifurahisha kweli. Lakini wacha tu huyu Anita kusupport hiyo gari. Mimi nilikuwa nakwambia ukweli na hiyo tumemaliza hivyo. Next time tutapatana. Unasema unasikiaga nani akalia, akilia. Huyu ni mtoto wa jirani. Okay. Champe is not a good person. Kusema kweli, Champe is not a good first person and is not a serious person. Champe is not a serious person and is not a straightforward person. Is a joker. Eh? Champe is a joker. Kwa sababu gani? The reason why nasema Champe is a joker, kusema kweli, Senior Dave amependa Champe na amempenda sana, na anamsupport vizuri sana, even though akai kipesa pesa, lakini Champe Dave amempenda tena, Dave ameshika mkono yake vizuri sana. Na what Champe is doing is not a proper thing. He did good for having a wife. Hata nimeshangaa, nimeshangaa hadi karibu nichukue hiyo bibi yake. I was almost to take the wife. Beautiful. Very, very beautiful. Very beautiful. Hata nimeshangaa. Kila mtu iko na mambo yake. Hii dunia wenye usidhani ndiye kumbe ni sie. Unaweza sema haiwezi kuwa hivyo, kumbe itakuwa hivyo. Nimeshangaa, nimeshangaa, bado nashangaa. The guy loves Champe. She really loves Champe. And the thing is, what happened? Mbona Champe ananyamaza as me Dave akuna bibi? I'm repeating. How can Champe keep quiet? Atasema hana bibi. Akiwa na yule anasema ana familia, hana hata bibi. Na umepea mtoto wa mtu mimba. I can suspect ile ya kwanza. Yule ya kwanza. Yule wanko yako alikuja na studio. Pia alikuwa bibi yako. Wewe ulimpea mimba. Kwa sababu ulimkana. Sasa tunangoja ukane huyu. Nataka tu upatikane ukiwa hai, ukiwa sawa, ukuje utuambie, je, huyu pia anataka kumkana? Kwa sababu kusema ukweli, Dave alisoma simu ya yule msichana. He didn't get anything bad. Na umejua venye Dave anasomanga simu. Amesoma na amesanitize kila mahali. Akasema kuna kitu. Na sasa wale walio mimi kwanza ni suspect tu mchana, sikuwa naamini. Lakini venye nimepata hizo messages kwa simu zake, whoop, nikasema Champe is a great joker and he's not a serious person. He's not serious. Unajua ni vizuri, unajua kuna vitu zingine hata ukiambia bosi yako, bosi yako anaweza kuonea sympathy more than the way anakuoneanga. Si ungemwambia hata mimi niko na family, niko na bibi, niko na msichana ambaye nilimpea mimba na it's my future wife. Don't say something like that along that line. Unangoja boss anakuambia siri zake zote na wewe umeficha zingine. Huyu Champe is a silent killer. The guy is a silent killer. Hujafanya vizuri kukosa kuambia boss yako, lakini umefanya vizuri kukuwa na familia. I like that. Nimeshangaa. I thought that this guy cannot have a wife like this. You did it perfect. Kwa sababu venye unalialianga bana, sio kwa ubaya. Yaani unakunjana kunjana kama millipede. Unakunjana kunjana, yani ueleweki. Lakini Mungu nani nani? Mungu aliumba mtu kulingana na size yake. Unaumbwa kulingana na size yako. Nimeona huyu bibi Chambani nikasema si mnyang'anye huyu. Karibu ninyang'anye. Nimeshangaa.
Hata bado nashangaa hadi saa hii. Kila mtu akona ribi yake hii dunia. Usione mtu amezaliwa, sasa huyu lazima atakosa bibi. Atapata. Ama huyu lazima atakosa bwana. My friend, anapata. Upende usipende wanapatanga. Otherwise, let's pray for Champe apatikane, msichana yake asiende anguke huko akufe kwa sababu ya bwana yake. Naona hakuwa na crocodile tears venye watu walikuwa wanasema. Alikuwa serious na alikuwa serious kabisa na whatever she was saying. She was very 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 much serious na si kuona amekuja na ubaya, alikuja tu kutafuta bwana yake. Ni kama amepiga simu mara mingi sana, haikuwa inaingia, haikuwa, there's no response. Nadhani ndio maana akafanya nini, akachukua time yake akakuja pale kwa studio na akasema bwana yake ako wapi. Otherwise, let's keep on praying for Senior Dave, praying for Champe, patikane, pray for Great wherever she is he, ama she is, wherever she is, yes. And let's pray for this girl called Precious. I don't know where is she, but mimi niko na hofu ya kwamba she's not there. Otherwise, let's meet to the next episode, and don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye, and let's meet to the next episode. Thank you for watching.